Jamii kukithiri. Ni vitu gani hasa ambavyo vinapelekea matukio haya kukithiri katika jamii zetu?
Naam, swali zuri. Vitu ambavyo vinapelekea ni kwamba umaskini, watu kuwa na tamaa kitu fulani, au matajiri kuwa na kitu ambacho kitaweza kuendesha biashara zao. Kimfano kama wakifanya kitu fulani, wenyewe washazoea kwamba ukiambiwa na watu fulani, waganga au wanani, kwamba ukifanya kitu fulani basi biashara yako itazidi kuwa kubwa, na ni kitu ambacho sicho ukweli, na unavunja yani sheria na haki za binadamu.
Ndiyo sahihi. Ndiyo sahihi.
Lakini vitu hivi mpaka leo hii katika jamii yetu nashangaa hiki kitu bado vinaendelea, sio kwamba ndio vinazidi kupungua.
Ndiyo sahihi.
Japokuwa serikali inazidi ku maintain ile ni peace katika jamii.
Ndiyo sahihi. Ndiyo, umezungumzia swala zima la umaskini kwamba pia ni vitu ambavyo vinapelekea matukio haya kukithiri hasa katika jamii zetu. Umaskini unachangia vipi hasa matukio haya kukithiri katika jamii zetu?
Umaskini ndio unachangia katika kiasi kikubwa sana, labda vijana kukosa ajira, yani ajira kutokupatikana kwa wepesi, kwamba ajira zipo lakini ni uchache wa ajira, ndio vitu ambavyo vinapelekea kukithirisha kwa mambo haya.
Ndiyo sahihi. Kwamba kijana amekosa kazi, hafanyi kazi, anaamua kazi tu ni kudhuru watu pamoja na kufanya mauaji na ukatili mbalimbali.
Na
Na anafanya hivi kwa sababu gani yani hasa? Kwamba maisha yake ni yeye ni maskini ama anafanya kwa kuwatia watu umaskini?
wengine, kuna wengine tukisema kama kuna wengine ambao wanafanya kwa ajili ya maisha yao ni maskini sana, na kuna wengine ambao wanafanya ni kuwafanya watu wao maskini, ambao kuna watu ambao wanafanya ni kwa kupenda tu, kwa kupenda, yani ukatili wa moyo. Yani unajua moyo ukishazoea kile kitu, mwisho wa siku unaharibika kile kitu, yaani ule moyo unakuwa unakuja unaharibika, alafu unakuwa unapenda tu kufanya kitu hicho, na inaathiri sana jamii kwamba watu fulani kwa maskini.
Ndiyo sahihi. Asante sana.